30, lete 30. Alafu magunia mahindi leta 50, alafu viazi leta magunia 10. Alafu ule mzigo nilikwambia uniletee mzigo ule quality kabisa, lakini nashangaa sasa hivi umeletea sijui mzigo gani. Subiri nitakupigia baadaye. Sasa hivi.
Samahani, naomba unisaidie risiti.
Matunda ndugu yangu, matunda. Matunda usiache.
Dada, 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 tumechoka bwana, mdoto
Halo, halo.
Hebu we mama tusikilize na sisi.
natuweka kwa nini?
Yaani nyinyi ndio mna uchungu zaidi wa kufika hapo muondolewe mapema
Tumekuja hapa muda mrefu, mbona tusikilizi?
kuliko huyu dada alikuja sasa hivi, alikuja muda mrefu. Tafadhalini eh.
Kwa kweli mtu analinga na kazi yake.
Time, time, time dada, time.
Time na kazi yangu inahusiana nini?
Ah.
Alafu mnaongea mwingine no no sijui no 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 no. Yanahusu. Wafanya kazi lazima halo.
Aise.
Halo.
Unajua nimesikia kuna kelele hapa.
Zali bosi umekuja nini yani?
Tafadhali kwa kuja boss, tumekaa hapa muda mrefu sana.
Ehe.
Yaani muda mrefu sasa tumekaa chochote yani.
Lakini mfanyakazi wako anavyotufanyia.
Hamjapata huduma? Na wewe hujapata huduma?
Ndio.
Bosi, hao walikuwa nataka uharaka tu.
Eh.
Huyu dada kaja muda mrefu sana na sijamhudumia. Nilikuwa nasubiri tu mambo yangu hapa nimfanyie.
Hii ni kazi ya jumuiya. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi kwa kila mmoja wapo. Cha kufanya, huu muda unaotumia kuongea na simu na kugombana na watu ni muda wa kufanya kazi. Kama unafanya biashara zako ni huko nje. Ukimaliza kazi, fanya biashara zako nje. Nikisikia mara pili unapata suspension. Naingia ofisini afu nisikie kelele tena.
Halo? Bosi wangu achana naye.